Mazungumzo Bayana. Mazungumzo Bayana kwenye Hossana Macheo.
Moja kwa moja basi, karibu tena zaidi mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting. Popote pale ulipo unatupata vizuri zaidi, watu wa Nairobi, kati mwa Kenya, kule maeneo ya Eastern na kadhalika, wanatupata kupitia 96.7 FM. Watu wa kule maeneo ya Eldoret, the city of champions, mpaka maeneo ya kule part of Kakamega, vuka mpaka eneo la kule enda Mount Elgon kule kiasi na kadhalika, wanatupata kupitia 96.3. Alafu watu wa Kisumu City mpaka kule Kisii, Kericho na kadhalika wanatupata pia kupitia 101.5. Wanaenda mpaka kule Busia mpaka Vihiga kule. Watu wa Nakuru mpaka Molo, maeneo yote ya Sachangwan kule mpaka Naivasha wanatupata kupitia 102.9 FM. Watu wa Lokichogio kule Turkana kule wanatupata kupitia 102.5. Watu wa Voi, Mombasa kule mpaka Malindi kule part of Malindi wanatupata kupitia 105.3 FM. Kakuma pia wanatupata kupitia 90.4 FM. Na duniani kote pia wanatupata kupitia www.bibliosema.org. Karibu tena zaidi, wakati umefika. Huu ndio ule wakati wa mazungumzo bayana, na mgeni wangu ambaye tayari ashafika. Nilikujuza kwamba yu njiani yuaja, na si mwingine bali ni mmoja ambaye ukimwangalia amevalia kofia kadha wa kadha. Unajua mara nyingi ni mara yake ya pili kuwania urais. Ni mara yake ya pili kuwania urais katika taifa letu la Kenya. Na vile vile pia napomwangalia pia utapata pia ni yeye ni wakili. Pia ukiangalia kwa mambo ya Injili, basi utapata kujua kwamba pia alianzia AIC. Umeona? Moja kwa moja si mwingine bali naongea kuhusiana na Bwana David Mwaure Waihiga. Naam, karibu sana ndani ya studio.
Asanti ndugu yangu Victor, asanti nyote.
Naam.
Biblia husema kanisa AIC, kanisa kubwa Kenya, wasikilizaji na wasalimu na salamu za amani, salamu za Mungu Baba, na wasalimu na salamu za wishing you siku njema.
Mhm. Ehe. Naam. Mhm. Naam.
Naam ndugu yangu.
Asante. Kuna nilipoweka kwenye mtandao kuna wengi waliuliza mbona Mwaure Waihiga na si Mwaura Waihiga?
Ni jina moja tu, vile iko tu ni moja, iko na A, ingine iko na E.
Ehe. Kuna i. Ehe.
Na root, yani msingi yake ni kutoka Mwaure.
Naam.
Na unajua majina ina maana.
Aha. Naam.
So hii yangu naipendelea kwa sababu ina maana hiyo. Kusema kweli, nilizaliwa Mwaura.
Ehe. Aha.
Alafu wakati wa nika edit kidogo na ni official, si Mazingaobwe nafanya hapa.
Ukaedit kidogo. Ehe. Sio jina matani.
Lakini wale wanaongea lugha hizi zile naongea na mimi naongea lugha nyingi, wanasemaga Mwaura Mwaure ama Mwaure Mwaure.
Ehe. Ehe.
Ambaye Mwaure ni yule ambaye ameongelewa mizigo yote.
Ehe. Mhm.
Yeye si mtu ambaye hana ameng'olewa mambo ya ufisadi.
Mhm.
Ameng'olewa mambo ya uongo, ameng'olewa mizigo ya mizigo yote ambayo inamfanya hata ya dhambi.
Mhm. Oh.
Tukiingia basi katika upande wa Injili.
Naam.
Naam ndugu yangu.
Na pengine labda kabla ya kugusia pale, je, kuna mtangazaji mmoja ambaye anaitwa jina kama lako. Sijui kuna uhusiano?
Unamaanisha yule Waihiga Mwaura?
Naam, naam.
Nashukuru Mungu kwa kijana wangu. Huyo ni mtoto wetu, kijana wangu wa kwanza.
Oho. Yes. Wow, wow.
Yeye tu unajua yeye aliweka hilo jina. Ni kama vile mimi unasikia David Mwaura Waihiga.
Ehe. Yes.
Baba yangu alikuwa anatumia Wamahiga, ni ndefu sana kutoka upande wa Mount Kenya Murang'a.
Yes.
Lakini alituhusisha kwa sababu ilikuwa ndefu, Wamahiga.
Ehe. Wamahiga.
Tukaiweka Waihiga. Huyo ni kijana wetu, tunashukuru.
Ehe, wow, wow.
Tunashukuru Mungu kwa sababu yake. Mkimuona mnamuombea yeye pia na wale wengine na vijana wote mkiwaona, ili Mungu awaendeleshe and wafanye vizuri kuliko wazazi wao.
Ehe. Yes.
They do better than their parents.
Yes.
Hiyo ni baraka ndugu yangu.
Naam. Nashukuru sana, angalau maswali ambayo wasikilizaji walikuwa wanajiuliza sana, hii jina inafanana, angalau wamepata kujua.
Naam.
Naam, moja kwa moja tumegusia pale kanisa la AIC. Kumbe ulianzia kule?
Mimi kaunti yangu ni ya Nakuru kule Molo, na mimi wazazi wangu walikuwa AIC, hata mimi ni mu AIC.
Naam. Aha. Aha. Ehe. Ehe.
Alafu ni Nilianzia kule kanisa la Moro, Turi, nilibatiziwa Turi, AIC alikuwa anaitwa Pastor Eutychus.
Mhm. Aha. We.
Hiyo ni miaka na nikaendelea hivi, hiyo ndio kanisa yangu mpaka sasa.
Miaka zile.
Wakati mwingine huku Nairobi na kwingine, saa ile tuko university tunaingia huku na kule, lakini kanisa yangu original ni AIC. Na AIC hata mama alikuwa ananiambia, unajua sisi ni watu wa Injili kabisa, tunashikilia katikati.
Mhm. Mhm. Oh, katikati.
Na so wakati nilisomea basi mimi pia ni wakili, afadhali nitaje nikiwa hapa, Mungu akanionekania, nimekuwa wakili zaidi ya miaka 35.
Naam, naam. Wow.
Okay. Ikaendelea hivyo, nini ministry ingine ikanitawaza kuwa a lay minister. Lakini mimi sina kanisa. Mimi nikiingia mahali kunatakiwa mhubiri ama kumzika, naweza kumzika. Na unajua Daudi yule anaitwa jina kama langu la kwanza, alikuwa ako na hizo ofisi.
Ehe. Yes.
Hata Samueli alikuwa na hizo ofisi.
Mhm.
Mimi ni baba, ni bwana, nina mke mmoja. Na mimi pia nimeshakuwa wakili wa AIC. Hata hapa studio nimewahi kuja karibu maaskofu watatu wanne mpaka kufikia kiwango cha Cyrus Yego.
Aha. Wow. Aha.
Mimi kurudi huko nyuma, wale walikuwa hapo, nilifuatilia mambo ya mashamba, nikahakikishia kuna title, lakini kwa sababu ya miaka yangu kuna wakati wa hapo zamani in the 80s, mimi nilianza 82 hapa Nairobi na Kenya, nilifanya registration ya makanisa na ministries nyingi, na ninashukuru ya kwamba hata wakati wa katiba nilikuwa mimi chief legal advisor to the churches.
Yes. Mhm. Mm. Ehe. Yes. Yes.
Wakati tulikuwa tunasema hatutaki mambo ya homosexual, hii mambo ya abortion, nilikuwa naongoza kikundi cha mawakili, na ninashukuru kwa kuwa available na kwa ile Mungu amenipea.
Mhm. Mhm. Naam, ulikuwa mstari wa mbele.
Niko mstari wa mbele
Wow, tunashukuru. Kwa hivyo tuna mmoja wetu mpendwa msikilizaji.
kabisa, ndani kabisa.
Naam, kuna masuala ambayo najua ni nyeti sana ambayo basi kwanza kabisa tukianza kwenye shajara imesemekana kwamba mwahitaji ulinzi zaidi. Na nashukuru kwamba kuna yule ambaye ni mwaniaji mwenza wako ambaye basi ni Ruth Musheru Mutua.
Naam.
Naam, ambaye basi leo najua kuna majukumu mengine, mngekuja pamoja.
Naam. Tungekuja pamoja, atakuja siku nyingine.
Naam. Aha. Fikishia salamu zetu.
Na yeye pia alinituma na salamu, ataingia, ilikuwa akimbilie, ni msichana, mama, watoto, kulikuwa jambo lazima angeenda kuhakikisha kwamba limefikika.
Ehe. Yes. Mhm. Naam.
La yeye pia ni Mkristo, ni mcha Mungu.
Naam.
Jumapili tulikuwa kanisa yake ya askofu ambaye anaitwa Bishop Harrison Ng'ang'a hapa tu Nairobi, na ukiingia kwa mtandao utatuona CFF Christian Foundation.
Aha. Yes. Oh, mlihudhuria pale baada.
Tulihudhuria pale ili kubarikiwa, kwa sababu ni vizuri kupitia kwa wazee, familia, kupitia pia kwa wale viongozi wa kiroho wanakubariki.
Unajua kanisa lake. Aha. Mhm.
Na hivyo ndivyo Daudi alifanya, ndio wale alifanya taratibu za Mungu.
Mhm. Yes. Mhm.
Mungu ni Mungu wa taratibu.
Naam. Moja kwa moja kwenye shajara tumepata kutambua kwamba mwahitaji ulinzi zaidi, na kuna wakati fulani pale nyuma niliona pia ukisema kwamba baada ya kupitishwa pale kwenye IEBC ukaonekana kwamba umehitimu, basi ukapewa ulinzi. So sijui ulipewa ulinzi wakati wa kupokonya ama what happened?
Kwanza nirudi nyuma nishukuru watu wote, Mungu kwanza, wale walinipea identity card na masignature nikahitimu.
Yes. Naam. Naam. Yes. Ehe. Aha.
Tulikuwa watu 59.
Yes.
Mimi kuwa hapa sichezei hili jambo, si fedha, si ati umaarufu.
Naam. Mhm. Mhm. Mm-mm.
Na mimi nataka kuambia kila Mkenya ambaye ananisikiliza, your dream is valid. Unaweza. Tumepewa security, ni ukweli.
Yes.
Mimi nimepewa driver na mmoja, tunatumia gari yangu, na si tunahitaji security ama niko kwa hatari yoyote. Vile tu nilisema, wale wengine ambao tunarundana na hawa, ukiwaangalia naona wako na security kubwa, na nauliza kwani sheria inasemaje?
Mhm. Yes. Ehe.
Mbona wengine wako na kubwa na wengine wasiwe na kubwa? Lakini sio tu security ama mahelikopta nahitaji ama 99.
Mhm.
Wakenya wako na tabu bana.
Mhm.
Hata mimi ningependa, mimi kwanza niko katika hiki kinyang'anyiro kuondoa hii jambo ya kufikiria kwamba rais ni kama kamungu kidogo. Nataka wazungu wanasema to demystify this thing.
Yes.
Mimi ningali ningependa kuendelea na nitaendelea kwenda mahali naweza naenda. Hata nikiruhusiwa nakaa kile nilikuwa nakaa hapo katikati ama karibu mbele kidogo, kwa sababu tumewachukua viongozi, tunatumia jina waheshimiwa mpaka tukafanya kama tumiungu.
Mhm.
Lakini Ile sababu hasa nimesema angalie maslahi yangu aongezee ni kwa sababu mimi ndiye tu nakimbia na ile agenda. Ile ndovu imetuleta Kenya mahali tulipo. Jambo la ufisadi. Hilo jambo nilianza kuliongelea majuma mawili yamepita. Na ukiangalia wiki hii tumeanza kuambiwa mambo ya mwingine akashikwa, alikuwa kule commissioner wa lands akakimbizwa Mombasa. Ukiangalia karibu kila siku, siku mbili, yule wa EACC, yule director anatomboa ajabu.
Naam.
Jana kulikotokea 18 million mwingine alishikwa. Mimi naongelea hilo jambo kwa sababu ndugu yangu, wacha niwaambie wasikilizaji, Rais alituambia 2 billion kwa kila siku.
Yes.
Na mimi nimefanya utafiti kidogo, pia kuna kule kuhisi kwangu, hiyo ni ile minimum ya chini. Tuko mahali tuko Kenya kwa sababu ya uporaji, ufisadi, kashfa na wizi. Vitengo vya internationali vimetuambia Kenya vile ile pesa imewekwa katika nchi za nje na ilipatikana kwa njia isiyo ya kihalali ni juu ya trilioni 6. Trilioni. Trilioni.
Yes.
Trilioni, jaribu kuandika, unajua ni sufuri ngapi?
Nyingi.
Nyingi, unapita 1 2 inapiga 9.
Sio milioni, sio milioni.
Hata sio bilioni.
Sio bilioni.
Illegally obtained and stashed abroad. Sasa ile waandika hivyo Transparent International, IMF, ni kusema wameuliza hizi pesa mlipata wapi? So mimi nimesema jambo letu hata sio Ukraine, hata mambo ya mafuta, hata ingawa kuna hali ya uchumi duniani kwa sababu ya COVID imeenda hivi mlama mlama, ina yumba yumba.
Yes.
It is because of corruption, wastage, mismanagement, runaway corruption. Alafu ikaleta nini? Kuongezeka kwa bei ya maisha, essential food stuff, na mimi najua utaniuliza mengine, kukosa ajira. And I am saying today, if that money was returned, ndugu yangu, hata wacha tuchukue hiyo 6 trillion, tuongeze tu hii 2 billion ile tu tuko naye hapa.
Yes.
Ndugu yangu, kwa miezi michache kama sio siku, hii loan inasemekana ya China, ati pesa zote zinaenda huko na kwingine, tutailipa na ile pesa tunapata tutairudisha kwa ile mambo ambayo inawaumiza wananchi. Lakini hata niende polepole kwa sababu kuna maswali ya wananchi.
Naam. Najua kuna maswali pale. Kwa hivyo hayo yote wewe kupiga vita ufisadi, kulingana na wewe basi ndio imefanya unahitaji more security ama ni kisheria?
Nilisema just angalia my back kwa sababu corruption fights.
Yes.
Wacha nikwambie, mimi siko kwa hii kinyang'anyiro kwa sababu ya ukubwa, kwa sababu ya kujitakia. Mimi miaka yangu imeenda karibu, nimepika 60. Nimekuwa katika hii safari ya siasa kwa miaka 22. Miaka 16 iliyopita ndio nilisajili chama kinaitwa Agano Party, na Agano maana yake ni covenant. Kwa kule kuelewa kwangu ya kwamba siasa ni uongozi.
Naam.
Haya marumbano tunaona kutokana si ya siasa. Sio siasa. Na uongozi, hata ukisoma katika Biblia na maandiko, ni Mungu aliumba, kwa sababu inasemekana imetoka kwa Mungu.
Yes.
All good things come from God. Na Mungu ndiye huinua mmoja na kumteremsha mwingine.
Mwingine.
Kulipoelewa hivyo, alafu tena mimi nikisoma maandiko kama vile Biblia inatuambia all good things belong to us, nikakuja kuelewa na ya kwamba even leadership. Mimi hata mimi nasemaga nikiuliza, nikiingia katika kanisa naambia watu mimi siko kwa siasa, niko katika huduma ya uongozi. Na ile na mimi najua tunasikizwa na watu, hii Biblia inasikizwa popote, lakini nikisoma tu Biblia neno moja, Methali 29 na mstari wa 2 inasema wale wako na amri ama watakatifu hakika katika uongozi, watu ni kufurahi hufurahi, lakini waovu wakiwa katika uongozi watu ni kulia unalia.
Yes. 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 Naam.
Kwa Kiingereza, when the righteous are in authority the people rejoice, but when wicked people rule, people who steal, hata pesa ya maskini, na nitakwambia hiyo ni gani, watu ni kulia.
Yes.
So sitishi na hata nimemwambia IG kama inasemekana nahitaji kiwango fulani, na hiyo kwa sababu ninataja majina na nitataja mengine. Mimi hata nataka ile list ya KEMSA ni billionaires, kwa sababu bado haijakuwa public.
Yes.
Mimi nauliza mtukufu rais kwa unyenyekevu ifanywe public, isigojee mpaka tuchukue uongozi. So ndio sababu nikasema, because kuna kila kitu nasema fulfilling all law.
Yes.
Kama niko na itoito, lakini sitaki waende kwa exchequer wachukue pesa ambayo inaweza kuteremsha uchumi chini. La, sikujitakia makuu.
Mhm. Naam. Kwa hiyo basi
Lakini niko na wawili
kisheria nafikiria yafaa uwe na nao 10.
10 10 10.
Naam, kisheria. Yes.
Natakiwa niwe nao 10. Niko na wawili ambao naenda nao pale kwangu niko nao.
Yes.
Lakini ukiangalia ndugu yangu, mimi naangalia wale wengine nauliza, hata mimi naenda kumwandikia yule jamaa wa KRA commissioner, nimuulize pesa zinatoka wapi?
Mm. Mhm. Mhm.
Zinawezekana ni za wananchi. Wakati Kenya sasa debt tumeikimbisha trillion 10.
10, naam.
My brother, mimi najiuliza maswali makubwa. Unajua utaniuliza na ningependa uniulize kwa mbona hatujakuona, mbona hatukuoni hivi helicopter juu, magari marefu. Ningependa wananchi waniulize, na najua utaniuliza.
Ehe.
Nataka kuuliza commissioner kwa sababu siku hizi kwenye nyumbani ukianza tu kujenga jumba la ghorofa 10, KRA watakuwa hapo, EACC watakuwa hapo.
Mhm. Mhm. Ehe.
Hii campaign wakati wa Kenya hawako tu kwa magoti ya umasikini, wamelara kia kihoehoe.
Mm.
Hii mapesa unajua in one day hii makampeni wananchi mnaona mabilioni in one week, mabilioni.
Pesa.
Hiyo ndio sababu, na mi najua wasikilizaji wangu wanasema ni kama tunasikia sauti mpya.
Mhm.
Endelea.
Okay, naam. Na of course najua mojawapo wa jina lako mpenda kutumia sana ni Badilisha, eh?
Badilisha. Mimi sasa ninajiita Bwana Badilisha.
Bwana Badilisha.
Ndio.
Naam. Na unapoongea kuhusiana na kampeni hizi na kadhalika, of course kabla tuende kule zaidi, mara nyingi nimeweka kwenye mtandao, umeleta swala kuhusiana na kuvuka na chopa na kadhalika. Wakati nilipoweka kwa mtandao kwamba nitakuwa pamoja nawe, wengine wananiuliza huyu ni nani? Hatujamuona. Tunajua so and so, tunajua so and so, lakini huyu sasa, nikamwambia, ikabidi ni explain, ni among the four ambao wamesalia wanawania urais. Anasema, ai, sijamuona, sijui umekuwa wapi? Labda ndio wengi wanataka kujua.
Asante kwa kunisaidia.
Ehe.
Unajua you are my brother, mwingine ni ndugu yangu na dada, tunasaidiana.
Yes. Naam.
Mimi nimesema mimi ni Mkenya mwenzenyu, ndugu yenyu, Mkristo. Napenda Wakenya wote, ni bwana, ni baba, ni wakili wa miaka mingi, senior lawyer. Na mimi ni lay minister, mimi nimetawazwa. Isitoshe mimi nimekuwa katika siasa ama hali ya katika hii space ya nini kwa miaka 22. Mimi nilianza kusimama 2002.
Mhm. Mhm.
Lakini 2006 ndio nilisajili chama. Chama kinaitwa Agano.
Naam.
So nimekuwa huko 2010. Hii si safari yangu na mimi sio stranger.
Mhm.
Watu wananijua.
Yes.
Lakini labda ni kwa sababu sijaonekana na mahelikopta.
Mhm.
2010 ndio sababu Oktoba ndio sababu ya mara yangu ya kwanza kuingia katika kinyang'anyiro cha urais.
Mhm. Yes.
Na ni kule kuelewa ya kwamba we need mabadiliko.
Yes.
Na mabadiliko 2013 ilikuwa tutapata katiba mpya.
Mhm.
Na ndio sababu nikatangaza, kwa sababu niliangalia nikaona katiba mpya ilikuwa itakuja na mambo mapya.
Mhm. Mhm.
Huchukui muvinyo ule wa hapo zamani, old wine, ukaiweka kwa katiba mpya ama kibeti kipya.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Nimekuwa wapi?
Mhm.
Ndugu yangu, sijakuwa kule ambazo kule kumekuwa na ufisadi, ndio sababu sijulikani. Sijakuwa kule ambako pesa za maskini za KEMSA na wagonjwa zimekuliwa na ni nyingi, za NYS.
Yes. Mhm.
Sasa hii mambo yote tunasikia mafertilizer na mengine. Nimekuwa katika hali ya uongozi nikifanya kazi yangu. Mimi tukifanya kampeni ikikwisha na vaaga tai keshoe kuwasimamia watu katika koti na kwingineko. So nimekuwa around. Kabla ya kule kwetu kufanyia nomination, ilikuwa mtu ambaye hajaiba pesa za wananchi ama hatumii pesa za kodi hangejitokeza sana, kwa sababu yenyewe kusimama hata kama ni MCA ni very expensive. Jamaneni, mimi niko katika kinyang'anyiro hii, nimekataria hapo ili nidhihirishe kwa Wakenya wote. Unaweza kuwa rais, unaweza kuwa senator, governor, MP, hata kama huna chochote, unaenda na baiskeli. Walimchagua mbunge mwingine. Mimi nataka kuwa rais wa kwanza kuchaguliwa bila kuwa na hiyo mahelikopta. Lakini hasa sana mimi nataka kukumbukwa kama rais ambaye alipigana na ufisadi, Akauondoa kabisa ama akaileta chini ya 1% kama kule Sweden na Finland.
Yes.
Nataka kukumbuka kama rais ambaye alifunga mifereji ya 2 billion, hizo pesa zikarudishwa katika uchumi. Nataka kuwa rais ambaye ata expose wasipojisemesha wenyewe nani wamekuwa wakiiba pesa za Kenya na ambaye atarudisha zile ziko huko nje.
Naam.
Tuendelee.
Na pengine katika swala hilo labda naona muda wetu wayoma kweli kweli.
Najua.
Kuhusiana na swala hili la uchumi, maana najua kila Mkenya analia sasa hivi. Tumeona kwenye mpaka gazeti moja wanasema ugali sosa haitakuwepo kwa sababu bei ya unga imepanda juu, mafuta imepanda juu, na pia tunatarajia kwamba subsidy ikiondolewa itazidi kupanda juu, bei ya mafuta. Kwa hivyo gharama ya maisha in short imepanda juu.
Naam.
Sijui nini tofauti ambayo basi unapanga kufanya kwa ajili ya huyu Mkenya angalau gharama ya maisha irudi chini.
Ndugu yangu Victor, wasikilizaji, hili ni jambo limenikwaza, limenisumbua kichwa. Tukakaa na wale wananipangia campaign, nikauliza maswali na mwishoni haya ndiyo mambo. Tuko mahali tuko, kuna asilimia kidogo kama 10% ambayo hili jambo limeletwa na labda mambo ya uchumi kiinternationali, lakini 90% nasema sababu na jawabu siko hapa Kenya. Kenya si nchi ambayo ni maskini. Wakenya ni watu wamekuwa wakifanya kazi, lakini ni vile tumejiongoza, tukaongozwa, tunatumia kodi zetu, tunafanya na pesa zetu na vile tumejichukua. Ukiangalia katika corruption index, Kenya iko juu sana, na corruption ni kama mfuko huko nao, ndugu yangu. Tunafanya kazi kwa nguvu, unaweka pesa kwa mfuko, mfuko umetoboka huko, unaweka inatoka, unaweka unatoka, na huo ile suruali huko naye labda inaingia huko chini kwa sewage, hata huoni inaingia kwa shimo, huoni hizo pesa zimeenda wapi. Tuko hapa kwa sababu ya uongozi ambao umekataa kupigana kwa undani na ufisadi. Ufisadi ni kodi, unaiba pesa za kodi, pesa za maendeleo, pesa za kuingizwa kuchumi ili bei ya maisha na ya chakula iende chini, fertilizer ipatikane kwa rahisi, wakulima walipwe, county ipate pesa nyingi, tuanze cottage industries ili vijana wapate ajira, tuweze kuleta skills. Unaona, I am telling you, Kenya tunaokota pesa nyingi. Ile ingine tumefanya katika hii miaka yote, usifikirie pesa zote za makashfa na makashfa. Nimerudi nyumba karibu miaka 30, hata nimeandika kitabu kinaitwa There is Hope for Kenya, na nimetrace makashifa. Na ukirudi the last 30 years, sasa usirudi mbali sana, ukienda 1963 utakuwa ukienda mbali, lakini kuna mengine yalianza miaka 5 10. Tulikuwa katika kiwango kimoja na Singapore na South Korea. Vile Singapore alifanya, yule alikuwa rais wa kwanza aliwafurusha na kuwaweka ndani wale walikuwa kama Kapenguria 6 wake, wale walipigania uhuru naye kwa sababu wakati waliingia walianza kuchukua 10%, 20 na Singapore sasa hata inasemekana index ya nini ya corruption ni zero. Pesa ziko nje, ziko kwa mifuko ya watu. Tena Auditor General wiki jana juzi akatuambia ya kwamba mwaka uliopita tulipitisha 500 billion unexplained government expenditure. Na mfano ni mmoja ule tuona jana.
Naam.
A law officer amewekaje 8 million, 18 million, na ikasemekana ametumia kiwango kikubwa. Na unajua hiyo ni a law, a junior officer. Hatujaenda kwa the senior officers. My brother, it is wastage. Sisi tumefanya ufisadi kama ni Mungu. Sisi tumechukua mkono juu tukasema hatuwezi. Mimi nimesema na gombea nipigane na ufisadi, pesa zetu zirudi, pesa zetu ziwekwe kwa mahospitali, kwa elimu, ndio sababu. So hiyo kwa mimi nasema hata jawabu yangu ni hiyo, kwa sababu tuangalie ukweli ndugu. Na mimi naona maswali unataka kuniuliza.
Naam. Ni sawa.
Ile jengine ya kupigana na ufisadi ni kuendelea kukopa. Lakini tumekopa, tumeweka sasa ni 10 trillion.
Ile sio ufisadi, ile jengine ya kufanya uchumi uinuke ni kukopa tu, lakini na hiyo si kufanya.
Naam, naam.
Ile ingine ni ku tax watu. Already we are overtaxed. Ile ingine ni kutax wazazi, shule na nini na hospitali. But me, I'm providing a different solution. Mimi hata naambia Wakenya hatuhitaji kupanda bangi. Hapana. All you need, bring the 6 trillion back. Hii 2 billion tunapoteza, na mimi naona hata kama kila siku ni karibu 5 billion. Funga hiyo milango, na walianza jana. Mafaili sijui inatolewa wapi sasa. Angalia wiki hii mafaili inatolewa mbali sana. Kama hilo jambo la Mombasa, yule alikuwa commissioner alipelekwa. Kwani hiyo faili imekuwa wapi?
Naam.
So uchumi ni kurudisha, kupigana na impunity, corruption, stealing, theft, and to return our money to Kenyans and the economy.
Sijui ni lipi ambalo utafanya, maana napoangalia katika swala hilo fisadi ni swala ambalo ni kubwa zaidi.
Mimi najua
Nakumbuka Rais Uhuru Kenyatta akifika mahali akisema kwamba my hands are tied. I don't know nini utafanya, sijui ni muujiza gani utafanya pale kuhakikisha kwamba angalau ufisadi huu, maana ukiangalia ni kweli tutapoteza pesa nyingi sana kwa ufisadi. Sijui ni vipi, sijui labda kuna mmoja alikuwa amesema sijui ni kufika mahali death sentence irudishwe iwekwe pale. I don't know ni mbinu gani utafanya ili.
kuna mwenzangu mmoja wa wale wengine watatu alisema atatupa watu kutoka kwa mlima chini kwa cliff.
Naam.
Mimi nitafuata sheria, ndugu yangu. Rais Uhuru amejaribu, lakini hangeweza kwenda mbali. Tofauti yangu na mimi nitawatomboa wandani wake ambao wale wamekuwa wakiiba. Na hiyo ndilifanyika kwa Singapore na kwingineko, sababu umefisadi umekwisha ama ukaletwa chini kabisa, kwa sababu mwenye damu tumeumbwa, the heart of man is wicked.
Mwanadamu.
Dhamira yetu inakuwaga na uovu. Ni Mungu tu anatusaidia. So hatuwezi kukosa nukta mbili tatu. Hata kusokuja kwa kazi, na nasema huko kazini, hata udanganyifu, kuna ile tunaita hard corruption na soft. Ni corruption pia. Kuja kuweka koti unaenda, we lose money from that. We lose money kukaa kwa ma traffic jam. We lose money kukaa ukifukuza watu badala ya kuwasaidia ili waweze kufanya kazi zao. So for me, my difference with past regimes would be I am going for the big fish. The big fish. Mwananchi wa kawaida hapendi ufisadi, hapendi uporaji, si yeye amepora. Ndio sababu 2002 tulipobadilisha serikali moja tukaingiza ingine, ulikuwa wakati wa Moi, mwananchi alikuwa ana washika arrest, citizen arrest, polisi na kwingineko, kwa sababu aliona new dawn, new hope.
Naam.
My brother, the difference is mimi sijakuwa na hawa, mimi sija kula hiyo pesa. Mimi Rais Uhuru, why his hands are tied is kwa sababu wengine ni wandani wake wa karibu na anajaribu, lakini na ninaelewa. Unajua kila mtu ako na wakaribu. Sasa ikiwa ni mwingine hata unamwangalia unasema kama wale watoto wa Samuel. Sasa nyinyi watoto wangu, kwa nini mnafanya hivi? Unajua hiyo ni maandiko matakatifu. Unajua karibu hata mikono ya Samuel yule alikuwa nabii iwe tied. I am coming as kifagio mpya, new broom, my brother. Mbona nikajiita badilisha? Kila mtu anasema nitabadilisha. Nasema wale wengine tunapigana nao hawawezi, wameshikanishwa kwa kiuno. So my brother, hiyo ndio inanihimiza. I am calling out. I am saying, hata nimeambia we praise the president, before you hand over to me, please can you let us know who the COVID billionaires were? Release the report. Na sio hiyo tu, warudishe pesa.
Okay. Naam, natumai ni swala ambalo ni nyeti zaidi ambalo nafikiria ni hatua ambazo ni kali ambazo twasubiri kuona, ingaje manifesto yako bado hujaweza kuitoa ili tuweze kubainisha masuala kadha wa kadha pale ndani.
Naam. Nina habari na mambo ya manifesto tutaizindua tarehe 28, na aim na the nini ya manifesto yetu is fight corruption.
Yes.
Corruption out forever. Mimi ndio hapo ndio tu nashikilia. Fight impunity. Lete uungwana na ukamilifu katika mazoezi mambo yote katika Kenya. Fuata sheria, tuko na sheria za kutosha.
Yes.
Gawa kwa uhaki. Kuwa the voice of the voiceless, share equally and exercise justice and leadership with equity and equality.
Naam.
Hiyo pia nimetoa kwa maandiko.
Naam. Na vile vile pia kuna swala hili labda tukisonga pale kwa swala ambalo linahusu two-thirds gender rule. Ambapo basi sijui una mpango upi wa kuweza kuachieve ikilinganishwa kwamba kuanzia mwanzo haijaweza kuwa achieved kufikia sasa hivi. Sijui una mpango upi ili maana unakumbuka aliyekuwa CJ Chief Justice akifika mahali akatoa ushauri kwamba bunge lifutiliwe mbali na kadhalika kwa swala kama hayo. Sijui labda una ushauri upi ama una mpango upi?
Unajua ndugu yangu, wakati imenakiliwa ya kwamba Mungu alisema si vizuri mwanaume akae peke yake, nitamtazia msaidizi.
Yes.
Alikuwa ameona mbali. Lakini Mungu unajua hana mwisho wa kuona. Anaona kutoka mwanzo mpaka mwisho. Akampea huyo. Sisi katika manifesto yetu tutakuwa tukisema ya kwamba sio tu two thirds, tungependa 50-50, 50 kwa 50. Isitoshe hata kama ingewezekana tufanye kama Rwanda, na hiyo itakuwa minimum. Hata wakiwa wengi tutafanya hivyo. Unajua, wacha niseme hili jambo. Kama katika serikali ambazo zimepita na viongozi wanachaguliwa na Mungu, kama president ama mdogo wake, na sisemi tu kuhusu ile serikali tuko nao ama moja, kama angekuwa mama hatungekuwa na, ama dada, hatungekuwa na ule ufisadi tumekuwa nao, kashfa tumekuwa nazo, hatungekuwa na kutokujali mwananchi kule tumekuwa nacho, hatungekuwa na impunity. Impunity ni kukosa kufuata sheria. Wewe unajisikia ni wewe na ni wewe na ni wewe na ni wewe, and wewe uko untouchable. So kwa hivyo tunataka kuifikisha kiwango cha 50. Hiyo tutakuwa tukisema sisi hata tuongee kuhusu 2/3 kwa mambo ya appointment, na ndio sababu mgombea mwenza wangu ni dada, na asitoshe she's a young lady, not too young not to lead. Akona ni mama, akona watoto, wakati utamuita hapa atakwambia. Na yeye ni mcha Mungu, ni mtu ambaye ako na burden, na anasema kwanza mambo ya gender, kina mama, kina vijana, hata wale wote single na wengineo, yeye anakuja hapo, walemavu, people with disabilities. He is saying he's there to ensure the lowly in society will be taken care of so that everybody has food on the table. Lakini kuna jambo lingine niongezea hilo litakustabisha, mimi najua una swali. One of the other thing ambayo inanifanya tofauti na wale wengine kwa manifesto yetu ni vile tunataka kufanya kwa mambo ya devolution na county. Na nikasema kwingine kwa sababu najua kuna wengine wawili ambao hawajazindua manifesto zao, wasiibe hii idea yetu. Sisi hatutaki tu kuleta pesa, kwanza pesa kwa mashinani yetu sio 35%, asilimia 30 kutoka kwa national mpaka devolution.
Yes.
Yetu tunasema minimum will be 40. Goja, goja. Wewe tembea na mimi, tembea na mimi.
40 najaribu kusikiza vizuri.
Mimi nasema mimi ndiye president yule atasimamiza wizi, na 2 billion ni ile minimum.
Yes. 40%. Yes.
Wizi na uporaji ambao unaendelea hii katika Kenya. Oh, my friend. Ndugu zangu na wasikilizaji, wizi na uporaji. I mean, we have money. Investors want to come to Kenya, but they don't like our corruption. Hawapendi. Tuko na goodwill. Sisi ni wamcha Mungu. Tumeombea hii nchi miaka mingi. Mungu ni Mungu ambaye hujibu maombi. Hata ikikaa, hata vision, kama maono itakaa, siku moja itajibiwa. Mimi nasema wakati ni huu. And that's why nasema niko different. Sisi tunasema mimi ni 140 kwa sababu tutarudisha zile ziko kule ughaibuni na kwingine.
Naam, unaposema ne.
Tunasema minimum 40 kwa sababu tutablock.
Yes.
Zikiingia tutafanya hizo ndizo tutaingia kwa tutaingiza kwa education.
Ehe.
Free education mpaka kama unajua manifesto yote 60-70% yale mambo watu wanasema ni moja. Kuna mambo ya education, utasikia kila mmoja akisema universal healthcare yote, na hata tuliambiwa hapo mbeleni na tukaambiwa mambo ya computer. The only difference with us is we are saying where our money will come from. We shall not go for borrowing. Ya kwamba pesa tuko nazo tutafuata, tumekuwa nazo tutafuata, hata pile zilikuwemo zikawekwa kwingine. But hiyo 40% hapa ndio tunasema we are not just giving 40% to the counties.
Sisi tunataka kutoka kwa serikali kuu hizo pesa siwe devolved, ya kwamba hata kuwe na kitengo ambacho kitasemekana hiki ni cha village unit. Unajua sheria ya devolution, the lowest unit ya devolution ni village, ni kijiji, na hiyo iko kwa sheria ya county. That's the lowest. Lakini wanakaa hivi tu, wanangojea kile watatupiwa, unaona, kutoka county assembly. We are saying out of that money, by the time we are giving it, tutasema kiwango hichi ni cha ule mtaa ama village ama nyumba kumi. So sio pesa tu tuna devolve, we are also devolving uamuzi serikali. Na hiyo example natoa, wacha nikwambie, ilitendeka mahali kama kaunti ya Makueni.
Yes. Mhm.
Makueni ilikuja kujulikana kwa sababu ya vile wananchi ndio walikuwa wanaamua. Wacha watu wakae katika nyumba kumi, kijiji, wakae chini ya mti, ndani ya darasa, kanisani, waseme sisi katika hiki kijiji, unit of devolution, tumepata pesa fulani, tunaambiwa sisi ndio tutajiamulia, tunataka what projects, what projects. Wakati umefika watu waamue what cottage industry tunahitaji, barabara za area hiyo zitengenezwe na vijana wa area hiyo. So my government will be different. Pesa, pesa na madaraka mashinani. Kile kimekosa, Victor, pesa zimekuwa zikitumwa, lakini madaraka ingali inaamuliwa hapa juu.
Mhm. Yes.
Hiyo ndio tofauti ile ingine ya serikali ya Mwaure Waihiga, David Mwaure Waihiga, ya badilisha, kwa sababu sisi tunakuja kubadilisha kabisa, wale wengine hawataweza.
Naam. Naam. Kwa hivyo napoangalia kufikia sasa hivi napata kwamba ile asilimia kidogo ambayo imetengwa kwenda kwa counties mpaka wa leo haijawahi timizwa. Na unasema sasa itapandishwa. Nakumbuka BBI ilikuwa imeweka to 35%.
Imeweka 35
Nao unasema 40%.
kwa sababu ndugu yangu, mimi ninakuja kama mtu ametumwa.
Itatimia? Naam. Naam.
Kenya tumekuwa kuzunguka kwa mlima fulani ama milima, lakini miaka 59 baada ya uhuru, wakati umefika tutomboe, twende mbele. So what I'm saying, kwa sababu ninajua pesa hizo zitatoka wapi, na kwa sababu tumeshukuja kugundua ya kwamba devolution ni kitu muhimu sana, why don't you give more money to development? Why don't you give more? Na hata hiyo 35 BBI ilisema ilikuwa minimum. Mimi nasema minimum yetu ni 40%. Yawezekana tusipeane kwa mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza tukiingia katika uongozi, lakini by the time tunafika mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, hivyo ndivyo tunasema, kwa sababu katika siku yetu ya pili, na tumesema katoa na iko kwa manifesto, siku ya pili baada ya kuapishwa, sisi tunataka DCIO, NSIS walete faili zote za kashfa na maripoti kwangu. Hapo ndipo tutaanza. Where has our money gone? Return our money, return our wealth. Utajiri wa Kenya umekuwa ukiporwa, na wale wamepora ndio wengine wanataka kurudi huko ndani, wanasema safari hii tutapigana na nini. I'm saying no. Kunafika wakati, hata imeandikwa katika Biblia, I make all things new.
Yes.
Unajua kile, the only thing that is permanent ni change.
Yes.
And we are saying sasa, hata ingawa wanakuta nyinyi na makompyuta, mahelikopta wengi, hata kama wale wengine ninarundana nao wameshakuwa huku mbeleni, mbona tusikasirike? Safari tuseme si tumjaribu mpya. Na nimalizie na hili.
Yes. Yes.
Umekuwa wapi?
Mhm.
Nikwambie, hata yule Daudi wa Biblia, yule ambaye alimgonga Goliath akapatia uhuru wa Israeli, hakuja mwanzoni.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Mimi nakuja kama namfuatilia huyo ndugu, sijiiti yeye, na tumegari na siku 47.
Mhm.
Wakenya, sijui wale mnanisikiliza, najua mnasikiliza sana, mnasikiliza sana.
Mhm. Yes.
There is hope for this country.
Mhm.
Msini dismiss. Kuna kitu ninasema, labda yale ninasema is part of answers to prayers and questions you've been happening.
Mhm. Mhm.
Mbona tusibadilishe?
Yes.
Naam. Moja kwa moja basi natumai mpendwa msikilizaji wazidi kutupata vizuri. Naona muda wetu wasonga vizuri pale na tunaposemezana na mwaniaji wa urais hapa ambaye basi tuko naye hii leo, anatupa mpangilio, ratiba, vile ambavyo ataongoza taifa hili, vile ambavyo atafanya mambo vitofauti iwapo basi angechaguliwa. Na napoangalia maana unapoongea waashiria kwamba una matumaini makubwa kuweza kushinda katika uchaguzi huu. Na swali napoangalia kwenye utafiti ambao ulitolewa hapo jana, nafikiria tafiti zingine sikuwa na kuona kwenye tafiti hizo, lakini hapo jana hapa Nairobi imesemekana kwamba uko na 1% na out of the four you are the fourth one. Sijui nini utafanya mpaka ndio uweze basi kuwafikia pale katika malengo yako pale.
Tuma mpangilio kiasi. Wa kwanza niseme kabla hii nomination ile ilitendeka, sasa ndio uchaguzi, I mean campaign rasmi zilianza.
Naam. Yes. Mhm.
Hatujaingia, sikuwa nimekuja hapa mbeleni kwa sababu sikujua kama nitaingia.
Mhm.
59, watu 59, ukitoa wane, wale tuko wane, kumebakia 55.
Mhm. Yes.
Ndugu yangu, niko hapa kwa sababu mimi ni mtu wa muujiza.
Mhm.
Sisemi nitaingia hapo na muujiza.
Mhm.
Tuna taratibu za kuingia kwa ground.
Mhm.
Tumesimamishwa kidogo kwa sababu ya kujipangilia pesa nyingi sana, na uwezo wetu ulichukuliwa na ile nomination.
Mhm.
Tunapafanya panga tufanye safari moja, hata tunawaambia wasanii, wadhamini na wengine wale watasikia wameguzwa watusaidie, kwa sababu sisi hatujakula pesa ya kashfa, sisi hatuko ndani.
Mhm.
Kwa hivyo unajua hata sasa Mwangali wanakimbia na magari ya GK. Kule kuwa ndani jana, hata hiyo 1% hiyo ni hatua kubwa.
Yes.
Safari ya 1,000 miles inaanza na hatua moja.
Yes.
Wacha nikwambie, it's not over until it's over.
Mhm.
Sisi tuko huko, tuna imani, tuna kura hazijahesabiwa, hatujui kama mtu atapata 50 plus 1.
Mhm. Mhm.
Yawezekana hata kukakuwa na runoff.
Yes.
Wakenya wanatusikiza.
Yes.
Na vile hata ninaongea ukiona nasindilia sana maneno because nasema wananchi hawa ni wale tumekuwa nao.
Mhm. Mhm.
Mimi niwaambia nakuja kubadilisha kabisa. Zote tunatumia hilo jina.
Mhm.
Lakini that has been the clarion call ya chama yangu ya Agano kutoka mwanzo, badilisha.
Mhm. Mhm. Yes.
Si ni wakati wa kujiuliza hawa tumewajaribu, ni kitu gani mpya?
Naam.
Hata ile nguo umevaa leo sio nguo umevaa jana. Jumapili utabadilisha. Kuna fikaka mahali hata baada ya mwaka mmoja ama mwili unasema hii nimevaa sana, labda unaipeana ama unachukua ingine.
Ndio. Naam.
Sometimes katika maisha, ili uende mbele, ili utomboe, unahitaji kuleta mpya.
Yes.
Ndio sababu hata kule kanisani, kule kwa kamiti za shule, PTA na kwingineko, wakati mwingine mnasemaga hata huyu amekuwa chairman ama chair lady kwa muda mrefu, wacha tumjaribu mwingine.
Yes.
Mtu mwingine anakujua ana new ideas, maono mapya, mahizu mapya.
Okay. Yes. Naam.
Na mimi sitaki kujisema I'm Mr. Clean, lakini ukweli wa mambo mimi hutapata jina langu kule wengine wanatajwa.
Naam. Na pengine kwa sasa hivi labda ulipojiingiza hapa, maana najua umewania viti kadha. Kuna wakati umewania governor, kuna wakati umewania sijui na ukabadilisha, maana kuna wakati ilikuwa Lamu ama ilikuwa Lamu?
Naam, nilikuwa Lamu na nitakwambia hivi, mimi nimegombea Lamu, nimegombea Nairobi, nimegombea Molo.
Yes. Mhm.
Hata ingawa ya Molo sikufika ndani ya box, lakini siasa nilifanya, nimegombea huko kote, ungavana, UMP, useneta.
Yes. Mhm. Mpaka umeshaenda maybe sehemu za Marsabit huko? Mm?
Marsabit sijagombea, lakini chama changu kimekuwa na wagombea karibu Kenya yote, na watu wanasema tunapenda chama chako sana.
Bado? Ehe. Oh, saizi uko na chama chao kina elected MCAs, MPs wapo?
Alama sana, alamu 2007 tulikuwa na 22 councillors.
Aha.
Hapo nyuma wakafanya kiwango, wakakataa kupea vyama vidogo pesa.
Mhm.
Wakaweka kiwango threshold juu sana ili vyama tu viwili ama vitatu vipate.
Mhm.
Lakini ndugu yangu, kuna Mungu aliye juu.
Mhm.
David Mwaure Waihiga ni baadhi ya wale wane wako ndani, na wengine ambao hawakuingia wale 55,
Yes. Wanne. Yes.
kuna kama wawili wanasemekana ni mabilioni. Mimi sichezei hii fursa, sichezei. So nimekuwa huku ndani Na mwingine akauliza, lakini mbona unajaribu na hujachaguliwa?
Kwa hivyo
Unajua hata Daudi hakuwa ameongoza. Hata Obama si ati alikuwa ameongoza sana, alikuwa tu amefanya term moja. Uongozi unatoka kwa roho na kwa Mungu na kwa watu. Wakati mwingine unakaa wewe unaweza kuwa ndiwe jawabu. Hata kuna wakati mwingine watu wameamuka, sio tu wakati wa Biblia, hata wakati in our times, wakati wa historia, wanaenda wanatafuta mtu kwingine. Nilisoma zamani, nakumbuka wakati watu walienda wakamtafuta retired general, sijui kama ilikuwa Argentina, kwa sababu alikuwa ameretire akaenda nyumbani, kwa sababu wale walikuwa katika uongozi wameharibu. So nimejaribu mambo mengi. Mimi ni kama Abraham Lincoln, alijaribu mara 13 na ya 13 ndio alichaguliwa rais, na yeye ndiye alipindua kabisa, kwa sababu yeye ndiye alileta uhuru kwa watumwa wale African Americans.
naam.
The emancipation was declared. Kama Mungu alimuinua tu aondoe hiyo, Mungu anaweza kuinua David Mwaure Waihiga apigane na ufisadi, alete pesa zetu na aondoe impunity, na tufanye kama zile nchi zingine.
Naam. Na familia inakusupport katika safari hii?
Familia, marafiki, Wakenya wengi wanasikiza, ni kama umezoea kusikia huu wimbo ukuimbo na wimbo ukuimbo na sauti fulani, alafu nasikia there is a different drum, there is a different musical.
Naam.
Wananchi wanasikiliza, wanasema we are hearing something different.
Naam.
Na unajua hata mpaka nianze kuongea mambo matatu yamepita, hii mambo ya corruption ilikuwa imetajwa tajwa hivi na wale wenzangu. Sasa ukiona wanaanza kuingoleleza, lakini mimi nangojea debate, kwa sababu nataka watu waambie, wengine nitawauliza maswali direct fulani. Wewe ulikuwa kwa serikali, nani alichukua pesa za National Youth? Ziko wapi? Zingine tunasikia ziliondolewa na makaton kutoka benki fulani.
Nafikiri anasikiza ndiye anajipanga najibu. Naona?
Zilichukua na makaton, zilipelekwa wapi?
Naam.
96 million zilipelekwa wapi?
Yes. Naam.
Daylight robbery.
Yeah.
Where was that money taken?
Okay, labda wakati huo sasa ndio watakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujitetea, maana hawapo hapa. Nafikiri itakuwa wakati mzuri wakati huo. Naam.
Sijataja jina la mtu.
Naam, ni sawa, watakuwepo. Naam. Na tumeona malalamishi mengi, watu wakilalamika, wawaniji wenzako wakifika mahali wanalalamika IEBC wafanye hivi, IEBC hivi. Sijui wewe umeridhika tu vile ilivyo ama kuna mabadiliko yote ambayo unatarajia pale? Are you sure? Uko na uhakika, uko sawa, umeridhika kwamba uchaguzi utakuwa free and fair ama kama?
Mimi nimeongea hapa pengine nikasema IEBC lazima inue hatua zake. Kuna kuwa na ile mambo ya transfer ya 1 million voters. Kuna hii mambo hata sasa ambayo jana ilikuwa maneno mengi kwa sababu kuna watu wameenda kotini. Lakini wacha niseme hivi, wakati tulikuwa tunakaguliwa kwa sababu ya nomination walikuwa wakali sana, ndio sababu kaona wanne wakabakia na 55 wakaenda. Niliona wakiwa na ukali. Ile nasema ni we continue doing ile tunaitaka constructive criticism. Ni lazima tufanye uchaguzi na ni muhimu tuinue capacity, waongezewe pesa kama hawana ya kutosha. Na nyinyi IEBC mjue hapo mbeleni, kwa sababu ya uchaguzi siku zimepita, tumekuwa na mambo mengi mabaya. This time round msikubali. Kwa hivyo nasema tusiwasupport, tuwasupport. There is no 100 and perfect IEBC hata nchi gani. Let's support them. So kwa kiasi niko na imani watajaribu, kwa sababu watu wote wako macho.
Naam. Naam, bila shaka. Ngaja kuna mmoja hapa anasema, 2007 ulikuwa na hao MCAs wote kweli? Kuna mmoja anatilia shaka anasema,
Ni kweli, we had, he can check the records.
Yes.
Siwezi nikasimama hapo. 2007 safari yetu ya kwanza, we had 22 together inclusive of nominated.
Yes. What? Okay. Naam.
Yeah.
Pengine kwa ajili ya muda naona kuna mmoja hapa, labda nikisoma jumbe mmoja anasema, ndugu ambia mheshimiwa Mungu yuko pamoja naye katika ukweli wake, hakuna mwingine. Okay, sawa sawa. Natumai mmoja anakutia moyo pia pale.
Amen. Na iwe hivyo.
Naam. Mmoja anasema kuna kitu inaniuma sana. How can 1 liter of cooking oil be more expensive than 1 liter of petrol? Cooking oil 400 shillings, petrol 170. Okay, peana pale. Anasema what do you think about this? Alafu don't you campaign cause sijawahi kusikia. How will a hungry Kenyan vote?
Nguvu ya kusimama kwa foleni itatoka wapi? Putting food on the table shida. Naam, anauliza maswali mengi tu pale. Sema lita moja ya mafuta ya kupika ni expensive kuliko mafuta ya petroli lita moja. Naam, kwa hivyo anasema maisha imekuwa ngumu.
Maisha ni magumu, hata wakati mwingine nasimama naongea hapa sijui niseme nini, na hata wengine watasema tutapea vijana 1 billion, tutafanya hivi, hawasemi pesa itakuwa wapi, hawasemi pesa imeenda wapi. Mimi nasema tuko hapa kwa sababu ya uongozi mbaya, wizi, ufisadi, kashfa na uporaji. Ndugu yangu, nimetoa statement siku juzi nikamuuliza rais, unaweza ataleta hiyo bei chini kabla ya tarehe 9. Usigoje mpaka wakati utatupea ile upanga wa uongozi. Unaweza shika wale ambao wamehusika katika ufisadi, na ukaona wiki hii wamekimbizwa hata kutoka wiki jana. So hata hii rais anaweza, kwa sababu serikali inajua pesa zilienda wapi. Leo mimi ukweli wa mambo leo na kesho nangojea maripoti mengine nisome kwa TV na runinga na kwa Biblia husema ya kwamba watu wengine watatu watano wameshikwa, wakubwa, big fish, kwa sababu ya pesa wamepoteza.
Naam.
I am saying we are to blame bad leadership, na ni mtu mpya tu, kwa sababu wale wengine ambao tunagombana na hawa wako kwa serikali, wengine wamekuwa na hii silo jambo lilianza na serikali ya Jubilee, hata zilikuwa hapo mbeleni.
Yes. Naam.
My brother, what can you do different? You have not done it before.
Okay. Naam. Labda kwa kumalizia tu naomba nipate parting shot yako, lakini pale ukiingia kama kiongozi uta support CBC ama utaipuzilia mbali?
Ningependa kutoa tutaibadilisha.
Utabadilisha?
Sisemi ya kwamba tutaitupa kwa dirisha, ni lazima tupee vijana skills, lakini kitu imekuwa mzigo kwa wazazi na wanafunzi. Lakini vile tutafanya major consultations, kwa sababu skills ni muhimu.
Okay. Okay.
Na ya mwisho kwa kupindia ni parting shot ni kuambia Wakenya, uchaguzi unakuja na kupitia Wakristo, hata ndi watu wa dini zingine, tuweke amani.
Parting shot?
Hii uchaguzi ni muhimu sana. Kwa hivyo hakikisha unafikiria, unazungumza na wengine na unaomba Mungu vile utapiga kura. What is at stake ni kama tutaendelea vile tulikuwa ama tutabadilisha kabisa. Mimi nakuja ili uwe na mtu mwingine wa kuchagua, sio wale tu tumezoea, kwa sababu hawawezi badilisha kabisa. Mimi nakuja nikisema mimi ndiye tu nitaweza kubadilisha kabisa, na sitawaambia tupande bangi, na sitatusi kanisa pia.
Okay. Kwa ajili ya muda basi ni vyema tuweze kumalizia pale, mpendwa msikilizaji. Basi ni presidential candidate wa Agano Party, David Mwaure Waihiga, ambaye basi tumekuwa pamoja naye ndani ya studio. Nashukuru sana, ametujuza mengi pale. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole thumbs up inamaanisha like, click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.